Ametia fora kwa kutoa udanganyifu wa kisiasa mpaka akawa katika Guinness Book of Records. Kwanza akaingia kwa, this is why it's very surprising, na ndio naona because vijana wanaona, wanamwangalia, wanaona uporaji, so they also pora, and this is becoming very dangerous. Yeah, wanaanza kupora pora because kila mtu anakuwa mporaji. So sitaki niharibu mambo mengi, tumekuja kumsindikiza kijana yetu chini, ujue kwamba sisi tunaunda sasa a very strong coalition. Kawa nyumbani mapema na dalili zimeanza kuonekana. Mvua ni nini? Ni mawingu. Tuliona mawingu hapa, mvua ikaja. Sasa kisiasa vile vile, hii dalili ni wazi, so don't even beat about the bush. So naona mimi nikome hapo, vijana yetu alale, and I want to put to rest that propaganda thing. Yeah? Some of them even committing crimes. Wanachukua letterhead ya Wiper Democratic Movement na kusema ni party leader ameandika. So the DCI, we are going to ask the DCI to investigate that crime. Some of it in the name of social, I mean propaganda. I am a very big believer in social media. But the TikTok, hey, TikTok is going to make these people go home. Mapema sana. Yeah. So social media, do your bit. Wakiona analeta propaganda za upuzi, go for them. And I'm quite sure they will be restless until they are driven home by the people of Kenya. May God rest the soul of our friend, Mheshimiwa Simon Ole Saitoti, in eternal peace. Amen.